Sokoria bashia. Haleluya. Okay, fungua kitabu cha Ibrania. Kitabu cha Ibrania sura ya 9. Mwambie mwenzako leo unapinduliwa unawekwa sawa. Halo? Hey. Kuelewa ni hatua ziada. Kuna misingi ambayo natakiwa niijenge mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania sura ya 9 kuanzia mstari wa 16, mmoja asome mpaka 22.
Waebrania sura ya 9 kuanzia mstari wa 16. Neno linasema,
Soma kitume haraka.
Maana agano la urithi lilipo.
Simama, soma vizuri.
Mstari wa 16. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Maana agano la nini? La urithi. Wengi wanasema Mungu Baba ni mali zote na nani na dhahabu zote ni za kwake. Sasa ili uweze kupokea huu urithi wa kimbingu ni lazima mauti ifanye iwepo. Na ili mauti iwepo ni lazima imwagike damu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili damu imwagike lazima awepo aliyefanya hiyo. Halo? Ndio maana mtu anaweza kaenda kwa mganga, na katika kwenda kwa mganga anatafuta njia yake labda ya kufanikiwa ama kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Palipotukia kufa kwa mtu.
Palipotokea kufa nini? Angalia, angalia nguvu ya agano la urithi. Nguvu ya agano la urithi inakuja pale nini? Palipotokea kufanyaje? Mwambie mwenzako, ili urithi lazima kiwepo kitu kilichokufa. Ndio maana Biblia inakwambia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 anakueleza wazi pale, anakwambia je, lazima ufe huu utu wa nje ili uzaliwe utu mpya. Haiwezi kuja kitu kipya juu ya maisha yako bila kitu kimoja kuwepo kufa. Karamasia. Sikiliza, siku ya leo tunafundisha kipengele cha maandalizi ya Mungu kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitatu vya Mungu kufanya ashuke ajitukuze kwako, lakini katika hivyo vitu vitatu lazima katika hivyo vitu vitatu kuwepo na maandalizi. Sasa tunazungumza maandalizi ya meza, maana ni maandalizi ya madhabahu, na katika maandalizi ya madhabahu lazima awepo kuhani, lazima iwepo damu na lazima iwepo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya madhabahu lazima kufanyiwe maandalizi. Hatumjengei tu Mungu madhabahu imradi tumemjengea. Lazima katika madhabahu itengenezwe maandalizi ya Mungu kufanya. Halo? Biblia inakwambia kwenye kitabu cha Methali sura 16 mstari wa kwanza. Anakwambia maandalio ya moyo ni ya nani? Mwanadamu. Lakini jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu chochote ambacho Mungu unataka kufanyie lazima kiwe kina maandalio. Hapo mwambie mwenzako maandalio yanatokana na wewe. Tingishe vizuri, maandalio yanatokana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili upokee urithi wa utajiri wake. Na mwingine anakuja anasema, Prophet, kile ninachokifanya kinakufa. Sikiliza, ndani ya Kristo kuna uzima. Sasa huu uzima ili uweze kuurithi, mwambie mwenzako, ili uweze kuurithi lazima kife kitu. Mwenzako, sijamuelewa prophet. Utanielewa pole pole. Endelea.
Mstari wa 17b. Kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Kwa kuwa
halina nguvu kabisa yu hai yeye aliyelifanya.
kama Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuomba kwako sana. Mwambie mwenzako, kuomba kwako sana. Kufunga kwako sana. Hakuna uhai kama ipo kitu kilichokufa.
Haleluya, haleluya. Unaweza ukapanga kuanza biashara sasa,